Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Partie ya Kabambi ya Kavumu bazalendo biko ndani na partie ingine ya kidogo Kavumu wa M23 wako ndani. Ni kusema saa ya asubuhi M23 inatoka hapa ku aeroport ya kwa aerodrome kwa kuporo ya Goma plutôt, ikipakiza waaskari wengi sana mu bake ni ile bateau ya SNCZ ya Office de Route plutôt, njo banapakiza basoda ba mingi sana na kubabeba. Balianza depuis 6h30 biko banapakiza na mpaka ma 8h balikuwa banapakiza kabisa, banaenda kule ngambo ya Bukavu, lakini destination iko ni ngambo ya Kavumu pamoja na ngambo ya Walungu. Donc ni kusema M23 inaendelea kudéployer ba militaire ba mingi sana mu bateau ya Office de Route na banavala manguo ya Beslam, donc banavala banajitandie vya Kiislamu, pamoja banajitandie vya Kiislamu, manguo ya Kiislamu, makanzu na mashapo ya Kiislamu, wengine banavala tu kawaida. Alors njo maana tulipenda kabisa bazalendo muwe très vigilant, na mi najua kama bakifika huko batakamata magari za privé njo wanatembea nazo. Ni kusema hapa Kavumu kwa muda huu tuko tunaongea, Kavumu partie ya Kabambi mpaka kule Machivanga kule mawapi kule kote, bazalendo biko ndani, biko kule kabisa, kuanzia Kavumu hapa ku rond-point mpaka kisu nenda kule Chivanga, bazalendo biko kule kabisa, ba mingi sana, ba mingi kabisa, na défense kabisa inaendelea kuonekana kabisa mzuri sana. Ni kusema wazalendo wanaendelea kupiga vita mu niveau ya Bukavu, na wanasema kabisa mpaka bafungule njia kabisa. M23 inaanza ogopa kutembea mugari, donc banaanza ona umwe vizuri wakuye na migulu, juu banaanza ogopa kwenda muma pick-up zabo. Bamoya bale ba M23 banaanza kuogopa kwenda na gari zao, wanaanza tembea na migulu mara nyingi, ili kwamba wasije wakaanguke ambush ya mbaya yenye. Ni vile ndugu zangu, ni lazima tuwapatie moja kwa moja jinsi ilivyo, maana vijana wanaendelea kabisa kujipanga vizuri, wanaendelea kujipanga vizuri zaidi sana kabisa, na wazalendo wanaendelea kutoa tangazo kwa population yote ambayo inakuwa kando kando na ndani ya Bukavu na hapa Kavumu, ya kwamba wajikaze sana, wasikuwe wengi barabarani wakati wa vita. Sababu wanasema ya kwamba retour njo match mpaka Kavumu yote kama iwe mumikono ya wazalendo, mpaka Kavumu yote iwe mumikono ya wazalendo, bipande bishuke mpaka Kavumu iwe mumikono ya wazalendo. Donc yote total juu unaona, kuanzia pa ku rond-point ya Kavumu unaendelea mpaka kule Machivanga mawapi kule bazalendo biko kabisa mukavumu na mpaka Chivanga, na unaona kama banaendelea kabisa kuonekana maparties ya mingi sana, population inalamuka, M23 haiko ngambo yao, donc wanalamuka neutre, banajikutana biko neutre kabisa na mouvement haiko kabisa ya mingi, lakini batu wanatembea. Matope iko mingi sana Kavumu. Kavumu kuko matope moya. Kavumu kuko matope moya ya danger. Kuko kafoto kamwa kiko kanatembea tembea, kanatembea tembea sana kabisa. Aka kafoto ni kafoto gani? Ni kafoto ka ba JR Biko banafunga batu, banabafunga nyuma, banabafunga commande nyuma, banabalalisha chini. Ile ni ya zamani wakati ni ba JR balikamataka ba infiltré, balikamataka ba infiltré ya wa M23, bakabakamata bakawasha infiltré hapa Kibati. Unaona, ndio bali bakamataka ile. Ukiangalia hata budongo yenye biko ni ya mweusi. Il faut munakuwa munaangalia kila kitu yote. Unajua kama mu niveau ya Sud Kivu ama Bukavu, mara nyingi budongo yao ni ya rouge, lakini unaangalia budongo nyabo banalala ndani ni ya mweusi, ni budongo ya huku Nord Kivu. C'est-à-dire que wakati yote nafaa unakuwa nafanya regard ku video yenye banakutumia. Tunajua kama batu mingi biko banajichanga changa yosi ba charge ya renseignement M23 nao biko banajichanga mu magroupe mbalimbali, mais tulishenda tunatambua mawazo yao na nia zao na jinsi wanavyojipanga, vyote tuko tunatambua na kuelewa mambo jinsi ilivyo. Wandugu wapendwa, yani tunaendelea tu kuwapatia moja kwa moja jinsi gani ibinalamuka kule ngambo za Kavumu mwaima asubuhi. Mwaima asubuhi hatukuwapatia ya busubuhi juu ya nini? Walungu yote, Walungu sai tuko tunasema hapa, Walungu yote iko mikono ya Foka Mike, wazalendo wa kweli na General Maeshe kabisa. Walungu iko mumikono ya watoto wa mama huko ngambo za Bukavu, Walungu kabisa iko ngambo ya wazalendo kwa muda huu kabisa, wote wamekaba kabisa vizuri sana kabisa. Na hapa kabisa tunaendelea kuangalia kama eske bamefika wapi ngambo za huku, ngambo za Bwaungu, ngambo za Ngweshe, Chiragabwa, kule kote tunataka tujue binafikia wapi ngambo za Chiragabwa huko na ngambo za Kamisimbi huko. Tunataka tujue eske Kamisimbi, Chiragabwa kule Machiriri, tunataka tuelewe mambo jinsi ilivyo kwa muda huu ambao kabisa tunaendelea. Lakini population muache kufanya celebration ya avance. Muache kufanya ile celebration avance de celebration, maana iko ina déséquilibre bapiganaji betu. Tuache kabisa, tuache, tutaendelea kutangaza population. Mukiona bazalendo banakuya ndio mufurahi, lakini kwanza mubachie na wakati nabo bafanye kazi yabo, puisque ababane adui hata baogopa seme juu muko population muko na célébrer maana asipige, atapigana tu juu atajua kuchagua adui na civile à l'époque ile nye iko anapigana. Et c'est pourquoi unaona ba civile mingi banakufa juu ya nini? Juu ya ile celebration d'avance. On ne danse pas avant la musique. Tuache kwanza muziki icheze, tukie tudanse nyuma. Tutadanse ndio mwenye alishinda. Tutadanse entrée ya ba joueur mutere, hapana. Il faut udanse wakati ambapo unaona ushindi, victoire fulani pale tunapiga mikono. Kitu kingine kinye tunapasha kufanya ni kuonesha bazalendo kwenye maadui zote wako. Ili nayo ni kitu ya mzuri sana wakati unaonesha kwenye maadui wiko, kwenye M23 inajipanga, vile ndio venye tunaweza taka kabisa population ifanye, inaweza kuwa mzuri sana kabisa wakati unatuma ma video yako, mais zile video uoneshe mafacteur zenye ziko bien, usioneshe mafacteur zenye ziko positif. Hii ni kitu ya mzuri sana, maana wakati mwingine unaonesha mafacteur positif, unapatia adui renseignement déjà, unampatia habari jinsi mambo ilivyo. Celebration itaonekana wakati tunaona ushindi, tunaona ushindi. Hapana kufanya celebration wakati yenye ushindi haiyakuwa.
Hapa niko nawaambia watu wote ambao wanakuwa Kavumu, wanakuwa Bukavu, wanakuwa mahali pote kabisa, ni lazima tukae chonjo, tuikale fasi moja, tuangalie venye vitakuwa kule mbele. Najua kama mbele kuko matunda ya mzuri sana, puisque Bukavu kete que coûte inapasha kuwa libérée mu niveau ya yulu sana, tena bien libérée, bien libérée. Unaona sai au fond du cœur ya M23 banaanza kutuma njo Bukavu, donc banaanza ona kama banakuwa mu débandade et il faut batume basoda ya Bukavu. Kuna special force ambayo imetoka huku ngambo za Cyangugu na kuingia kabisa katika udongo wa Kongo huko, ili kwamba ije isaidie, yani iliingia huku ngambo za Muumba. So unaona kama déjà tuko tunafuatilia mambo yote jinsi ilivyo. Niliwaambia kwamba Kolomboka atawapa habari za kweli, hapana habari za uongo uongo, hapana. Ni sharti tuwape habari za kweli, sio habari za uongo. Ni lazima tuwape habari za kweli mtupu. Ni lazima kabisa tuendelee kuwapa habari za kweli. Habari ambazo zimelamuka, habari ambazo zimelala, habari ambazo zimeshinda, zote ujiulize tu Kolomboka. Kolomboka iko tayari kabisa kukupatia moja kwa moja habari zetu. Kukupatia moja kwa moja habari kabisa. Kolomboka iko tayari kabisa. Ni vile ndugu zangu. Antuka ni mimi wako Kolomboka wakufa na kuzikana.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.